Tufurahi na wana Tabora Jazi.
Awali ya yote, ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa na afya njema na kutuwezesha kufika mahala hapa leo kwa ajili ya kuhudhuria hafla hii muhimu ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tatu kutoka Makutupora hadi Tabora. Kipande hichi kina jumla ya kilomita 368 ambapo kilomita 294 ni njia kuu na kilomita 74 ni njia za kupishana. Leo ndugu zangu, tunaweka historia kubwa. Leo wananchi wa Tabora munaweka historia kubwa. Jambo hili la uwekaji wa jiwe la msingi wa reli kama hii inatokea mara moja katika maisha ya binadamu. Nyinyi nyote hapa leo hii itakuwa ndio siku yenu ya mwanzo, pengine ndio ya mwisho kuweka jiwe la msingi wa mradi kama huu mkubwa. Kwa vile hili ni jambo kubwa na ni heshima kwangu kubwa mimi, pia ni heshima kubwa kwa nyinyi wananchi wa Tabora. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima hii. Mimi mwenyewe pamoja na wananchi wa Tabora na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama mnavyokumbuka, tarehe 28 Disemba mwaka jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishuhudia zoezi la utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande hichi cha tatu kutoka Makutupora hadi Tabora pale Ikulu Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo, ninaomba nitumie fursa hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kuboresha miundombinu, hususan miundombinu ya reli kwa lengo la kuboresha sekta ya uchukuzi nchini ambayo ni chachu kwa maendeleo ya sekta nyingine za kiuchumi na kijamii. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 sura ya 3 ibara 41 mabano A mabano 1 imeelekeza serikali kuweka msukumo mkubwa wa kibajeti na utengaji wa rasilimali fedha ili kutimiza azma ya kuwapatia Watanzania miundombinu imara na ya kisasa itakayowezesha kujenga uchumi na mapinduzi ya viwanda. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, kwa kutambua hilo, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka msukumo mkubwa ili kuhakikisha miundombinu ya reli inajengwa kwa viwango vya kimataifa na inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa la uchumi wetu.
Tufurahi na wana Tabora Jazi.